Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club, mwanachama Shabani Mpira Pesa. Shabani, kwema?
Kwema kabisa.
Mungu asaidia.
Anasaidia, nimefurahi tu.
Tabasamu.
Tabasamu kubwa sana kwa sababu tarehe imepangwa ya dabi. Basi toka jana nimesikia ile tarehe usiku mimi, yani mimi nacheka tu.
Unafurahi tu.
Ah, nimefurahi kwa sababu tulikuwa tunasubiri tarehe. Watu si walikuwa wanatufuata fuata kama vile comedy. Wanatoka huku wanatufuata huku, wanatoka huku wanatufuata huku, wanatoka huku wanaenda kutufuata huku, wanatoka huku wanatufuata huku. Sasa leo tarehe imepangwa, wanajifanya kurukaruka. Yani hata sisi tunawashangaa watu wana shida gani?
Wanasema wenyewe hawachezi na wako tayari kucheza.
Ina maana Bunju walifuata nini sasa? Kule Bunju walifuata nini?
So alikuwa ile siku amejiandaa.
Si walikuja na basi? Wale si walikuja kutufuata? Hata mbona kama vile yule mwanamke wa baa yule, kwamba ukimtongoza mara anakataa, lakini muda akiona umeisha baadaye anakufuata. Maana mimi nashindwa kuelewa na kwa kama anako wa baa, kwa sababu gani? Leo wewe umesema si mechi zimeahirishwa. Siku ya pili umechukua basi lako lile, umetufuata Bunju.
Bunju.
Leo kisheria mpira tumepangwa tucheze. Unarukaruka yani kama Bahamedi vile. Tucheze mechi.
Anasema nyewe mnapendelewa.
Tunapendelea na nini?
Mnapendelewa.
Mechi dakika 90 Kibisawala ashakuwa vizuri.
Au.
Wanamjua yule mwamba. Maana Kimdeli si penalti 4. Je, akiongezeka na Kibisawala Mpanzu si ndio penalti 10?
Ndio anamuogopa. Ndio anamuogopa huyo.
Ndio maana toka tarehe ya dabi imepangwa hadi mimi nanenepa.
Una furaha Shabani.
Nanenepa tu nakwambia. Sasa tunenepe vipi wakati najua shughuli hawana? Tunaenda kuwanyoa.
Unaenda kuwanyoa tena.
Wao sio wametufunga mara 4 wanatamba, waje mara 5.
Waje safari.
Vizuri, tarehe zimepangwa. Mimi ninavyojua Simba na Yanga ni timu za mpira. Tuje tucheze mpira, tuache porojo.
Cheze mpira.
Wao walisema wanatusaka, wametufuata na mabasi Bunju, na wamesema watatufuata mpaka KMC, sio watatufuata mpaka sehemu tulipo. Leo imepangwa tarehe ya dabi. Wanatetemeka tetemeka, mavi anagonga chupi, anarudi, anagonga, anarudi. Tucheze mpira.
Mpira uchezwe.
Mpira watu wanataka kutoa hela, kuna watu wamelipa hela ujue. Na tiketi zao ziko mifukoni. Watu wakaangalie mpira. Ndinga ipigwe pale, ndinga ipigwe. Hamna porojo wala propaganda, mpira uchezwe, tuone mpira ukichezwa ili kila mtu alizike.
Asipocheza akachukuliwa alama. Shabani utaumisi mchezo.
Wakishushwa daraja basi ligi yetu itapanda. Wakishushwa daraja ligi yetu itakuwa namba 2.
Wakisha
Sio namba 4.
Yaje itapanda. Yaje itapanda.
Itakuwa bora kwa sababu watu magumacho wapanga matokeo wameshuka. Ujue ligi sasa hivi imepungua thamani kwa sababu watu wanapanga matokeo. Tajiri wao kazinunua timu zaidi ya 7. Kila wakimuuliza Yanga bingwa anachekacheka. Yanga bingwa kwa sababu anajua ana timu kama 7. Sasa zile timu zikishushwa zile, maana sasa hivi tutabaki na Mtibwa Mwamba karudi. Chuo cha mpira Tanzania Mtibwa Sukari karudi. Mbeya City karudi. Ligi inakuwa na ushindani, wale wa kununua nunua mechi itakuwa hamna. Mashujaa amepigwa 5. Anacheka cheka tu kama chizi kaona jalala jipya. Juzi tumemfunga goli 2-1, wamepigana pale KMC. Umeona mamluki yawe?
Umeona?
Na kuna mamluki mwingine tarehe 8 Pamba. Lakini sisi tutanyoa na kitita cha milioni 100 kinatembea tu kila sehemu. Kimeama kwa Mashujaa, kimeama kwa JKT. Nasikia hata hivi furushi limehamia kwa Pamba. Litahama tu.
Lita
Lakini mwisho wa siku zile timu walizozipangia zote ili si watufunge. Tukizifunga zote, basi watupe wenyewe ile 100.
Hela irudi kwenu ile fedha.
Waturudishie 100 hali yetu kwa sababu sie wamba. Watupe ile 100 sababu 100 itatembea baadaye itarudi. Sasa ili mradi mali isiende bure, walete kwetu wenyewe wamba tuchukue ile 100 basi tuende kuongezea kwenye sherehe ya finali pale Benjamin Mkapa tarehe 25.
Watu wakawa wanajiuliza Jemedari Said mara baada ya kutamatisha mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania hakusikika anamlaumu refa, analaumu nani, ila alienda kuwatachi Young Africans. Watu wanachokisema kuwa Jemedari anatumika kwa hizi kauli ambazo watu wanazoongelea na yeye pia pengine na sadifu.
Kwani Jemedari Saidi jana akacheza namba ngapi kwenye JKT au kwenye Simba?
CEO wa JKT
Sio wa klabu ya JKT. JKT kuna swala gani baya pale kafanywa uwanjani?
wanasema Kamara kumpush goalkeeper, mshambuliaji wa JKT Tanzania, ile angekuwa Simba angepewa ile.
Kamara kasukumwa na mshambuliaji wa JKT Tanzania mpaka katakataka kuuliwa kwenye matangazo. Karuka, yani asingekuwa mwana michezo angevunjika. Refa hakutoa hata kadi nyekundu. Kana kwa refa mwingine ile ni kadi nyekundu. JKT wamecheza alafu zaidi ya alafu 30. Hawajapata kadi nyekundu. Kapewa kadi nyekundu yule aliyekuwa kwenye benchi kwa sababu ya jazba zake. Lakini mchezaji gani jana kwa kadi nyekundu? Wamecheza alafu nyingi kuliko timu yetu. Ujue watu washindwa kuelewa. Mpira ni mchezo wa wazi. Faulu za JKT zote zilikuwa zinaonekana, au watu walikuwa hawaoni.
Refa anaenda kuadhibu kutokana na foul unaocheza. Haya, kuna yule mmoja kamkanyaga Kibu Denis akiwa chini kalala, kampanda juu ile ile. Wala ile hata ikiangaliwa inabidi yule jamaa afungiwe.
Afungiwe maisha.
Kwa sababu hata kisheria kuna sheria zao, si mechi ngapi au faini. Yule kaenda kampanda pale mwenzie, mpira ushapigwa filimbi. Lakini acha hiyo, Kamara kasukumizwa. Hao wote hawaoni. Kwa sababu anataka Simba afungwe tu. Simba tutafungwa, lakini sio kwa staili hiyo.
Mtafungwa lakini
Sio kwa staili wanaotaka wao. Simba wanataka ucheze. Simba tukifungwa kimpira, kila mtu analizika.
mnafurahi.
Wacheze, si ndo mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoka sare na kufungwa. Simba matokeo yote sisi tunajua kwa sababu si watu wa mpira. Ndio maana unatukuta hata mechi ile ilivyoahirishwa, ilivyopangwa tena, sisi tunazidi kunenepa kwa sababu najua mechi itachezwa na tutapata raha. Leo Tanzania watakaa ile mechi ili waone, hataki kuona pointi za mezani. Sheria za mambo ya pointi za mezani zishapitwa na wakati toka huko nyuma. Sasa wao wanataka pointi za mezani waonekane wao wapo. Wao si wamba alitufuata Bunju. Sasa mbona wanakuwa kama vile watu wa baa?
Wanakuwa kama
Watu wa baa wakilewa ndio wanakubali, wakiwa hawajalewa wanakuwa wagumu wagumu. Kwa hiyo sasa hivi hawajalewa.
mwalainishe, labda mwalainishe ili wakubali.
Waje Benjamin Mkapa basi ulaini wataupata kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala.
Yes, mwamba kweli kweli atawakimbiza na yule na wale mabeki wao vya ndunje. Shughuli watakuja kuiona.
Wana kazi wale mabeki
60 kwa 60, 120 kama pale Samuel. So umeona jana beki wa JKT kakimbizwa na Elie Mpanzu mwenyewe kaomba.
60 kwa
Make Mpanzu alimvuta akamchukua akamuita, akampa tobo akampitisha hapo akamtanguliza vile tuondoke. Alivyoondoka naye jamaa akakimbia hatua ngapi tu anaomba sabu.
Shabani au anasubiria nyie mpoteze ili wakubali kucheza.
Sijui lakini sasa hizo dua zingine, hiyo dua ya kuku haimpati mwewe. Si umeelewa eh? Hiyo dua ya kuku.
Hampati mwewe.
Sisi Lunyasi tunaangalia mechi zote za kwa mbele kama Lunyasi. Wao wanachofanya wanahamisha fuba sasa hivi. Mia ametoa huku, mia anapeleka huku, anapeleka huku. Sisi tutatandika wote wale.
Pamba yuko mjini hapa na akakodiwa hoteli ya hadhi ya nyota 5.
Ana siku ya tatu Pamba yuko Dar es Salaam. Ila si Pamba kwa Dar es Salaam watu ogopi. Sawa eh? Kwa sababu sisi mji ni wetu na hii nchi yetu. Kwa hiyo Pamba hata angekuwa hapa wiki tatu, wiki nne, sisi hapa hatuna wasiwasi na hilo. Akae Pamba, wakati wake ukifika tutaenda kumnyoa. Na mwingine akija tutamnyoa, na mwingine akija sisi tutanyoa wote, tutanyoa. Hamna, ila kila mtu atanyolewa kwa wakati. Sasa hivi wakati wa Pamba, Mashujaa wakati wake umepita, kashakula kipara. JKT naye kashapigwa kipara chake, Pamba naye tutamnyoa kipara nywele zote, na mwingine tutamnyoa kipara, na nimesikia KMC nao amekomaa, Ngoma Tabora nao tutaenda kuwanyoa kipara. Tukiwanyoa tunaondoka Morocco tena kufanya jambo, tunakuja tena finali. Kwa hiyo tuwaambie tu wale mwiko nyuma walitufuata na basi Bunju. Ndio maana wale Skaria aliwaambia wale comedy.
Comedy sana.
Ndio maana ndio kazi ambayo wao inawafaa. Yanga comedy wametufuata na basi Bunju ili tucheze. Leo tarehe imepangwa hawataki. Wamesema ligi ya muungano kubwa kuliko shirikisho, comedy.
Comedy.
Sawa. Haya, leo wao wanasema ndo wakubwa kuliko Simba. Wakati kafu wenyewe katika renki zao Simba nafasi ya 4. Alikuwa nafasi ya 14 na nafasi ya 4, ya 14 awe bora, nafasi ya 4 asiwe bora.
Labda kiumri walisema sio kuanzishwa.
Hiyo nayo comedy. Umri wa nini? Nani? Wale umri wao makubwa jinga. Wamezaliwa 35 lakini makubwa jinga.
Kiaje sasa?
Sasa wewe waone makubwa jinga wale. Mimi wewe mijitu ya Yanga uje kama ile makubwa jinga. Wamezaliwa 35 lakini discipline hawana, kwa sababu kama mtu klabu yako si klabu ya mpira, cheza mpira.
Yeah.
Umetufuata Bunju tucheze mpira. Leo tarehe imepangwa unataka hatuchezi. Na Yanga wanaokata Yanga sicheze. Yanga 2098 na wengine makubwa jinga wa mwaka 77.
Ndio anakataa.
Yanga 36 hawezi kukataa mechi. Watu timu ile wameipambania ili iwe bora. Leo wewe umezaliwa 78, 79, 80, 2000 uende kufanya timu shuka daraja, wewe una akili timamu?
Hajui vizuri Yanga.
Wenyewe wenye Yanga yao wanataka ile timu icheze. Lakini hawa Yanga machawa hawa. Hawa machawa hawa wa kulipiwa kodi za nyumba, watoto wa shule, mtu wake sima sijui mzazi wake mshipa umetumbuka, sijui mama tumbo linamuuma, sijui nini, wanalipiwa hela hela hawa. Hawa 2076, 84, 87, 90. Hawa ndo wanasema wacheze. Ila Yanga yenyewe masini ya 36 waliojua klabu yao wameipambania wapi? Wanataka mechi ichezwe.
Kwa hiyo hawa mashabiki wa 2000 ambao wanavaa eti hatuchezi mechi namba 184, hawa mashabiki wanahanikiza, wanasema kama engineer akipeleka timu basi tunamnawa.
Engineer timu sio yake, yeye engineer kiongozi. Umeona nchi ya Tanzania hii? Ukiichezea unakula marungu, unakula pingu, unapelekwa kule. Sababu hii nchi kuna watu wamekomboa. Wakati wewe hujazaliwa, hata wazazi wako hawajatafuna karanga za kukupata wewe, watu wamekomboa nchi. Kwa hiyo huwezi kuleta vurugu vurugu watu wakakuacha salama. Wanakupeleka kule, unaenda kutulia, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata wale wanaopiga kelele hatuchezi wale, watatulizwa pembeni na mechi itachezwa. Unapozungumzia Simba na Yanga ndio timu ambazo zinazojenga nchi katika amani na umoja na upendo katika hizi timu. Ndio maana wanasema Simba nguvu moja, na maana wote nguvu moja. Sawa. Wao wengine nyuma mwiko umegandia, ule mwiko hautoki. Kwa hiyo ule mwiko bado wanazidi kuhangaika nao.
Wengine
Mwiko nyuma umeganda mwiko. Ndio maana amejiweka nyuma mwiko, ila si nguvu moja. Sana kama mwiko anataka tuutoe, basi tukacheze pale tutautoa.
Mjenda kutoa mwiko mkienda
Mwiko umegandia nyuma mwiko. Mwiko nyuma.
Mwenda mkacheze.
Si ubaya ubwela hapo nguvu moja.
Ubaya ubwela sasa hivi unawaingia watu sana.
Kila sehemu simesikia msemaji wangu anakuambia sehemu anaongea kama wewe. Ubaya ubwela huo.
Wawe.
Hata sisi. Ahmed kaona hilo. Bwana Ahmed, Mwenyezi Mungu amweke bwana. Kaweka neno ambalo limewavuruga watu kila sehemu. Watu kama wewe sasa hivi.
Analo.
Kila mtu akienda, hata mtu yuko chooni anaongea peke yake. Hiyo kwa sababu ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yes, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wanafanya kazi.
Ubaya ubwela unafanya kazi na ubaya ubwela unahamia Tanzania, utahamia Morocco, utarudi Tanzania, utaanza finali. Watu wamecheza mashindano wanasema za finali. Kumbe wametenda mashindano ya awali. Huwezi kucheza finali uwanjani hamna kombe.
Huwezi kucheza mashindano?
Unachezaje? Utachezaje finali uwanjani hamna kombe?
Asi home and away ile.
Ndio wale finali yao ilikuwa na kombe hapa kwa Mkapa.
Hamna kombe.
Ilikuwa hamna. Finali imechezwa Algeria, so hapa.
Ila wenyewe si ndio wamecheza?
Ndio Algeria, so hapa. Hapa wameona kwenye TV. Si hapa tumeiona 93 kombe limekuja na tunaiona tena pale mwaka 2025. Na ile si walisema Biola kwamba ile mashindano ya Biola.
Mnaona.
Sasa kombe hili sasa tunacheza sasa hivi la kwa Mpalange.
Kombe hili sasa hivi
La kwa Mpalange, ile si ya Biola.
ili
Ili sasa hivi la kwa Mpalange.
mkichukua linabadilika jina.
Wao wamesema ile ya Biola, ndio ya Biola. Abiola sibuza.
Buza.
Sasa hivi tunaweza finali ya Mpalange.
Na hatari Shabani.
Hiyo ndio Simba Sports Club ubaya ubwela. Sasa hivi tunacheza mashindano ya Mpalange. Sababu wao walisema ile ya Biola haijulikani. Haya, hii finali ya sasa hivi tunaocheza tarehe 25. Wanahitaji ya kwa Mpalange.
Wametulia kimya.
Watasema nini bwana, mbake maneno na porojo tu. Wale timu ya comedy Karia ana akili nyingi sana. Kaambia nende kwenye sanaa. Kumbe zio alishahamia kwenye sanaa muda mrefu. Comedy nyingi. Unacheka cheka tunamfanisha Mpanzu na Pacome kweli.
Kwani hawafanani wale?
Pacome kaisaidia nini Yanga?
Kaipeleka robo finali yule.
Mpanzu kaifikisha finali, bora nani?
Sasa Mpanzu kombe la CRDB la
Bwana wewe, sikiliza nikwambie bwana. Ubora si tunapima katika pichi. Pacome ana mwaka ngapi yuko mwiko nyuma?
alipiga goli 4 dhidi ya
Ana mwaka wangapi mwiko nyuma Pacome?
mwaka wa pili wa tatu.
Kaifikisha Yanga wapi?
Robo finali yule.
Leo sina za finali.
Kwa hiyo Mpanzu yuko juu
Elie Mpanzu Kibisawala. Mwamba huyo kweli kweli. Hata unafananisha huyo mtu huyo sio mtu wa kawaida. Na Mpanzu ndo anatubebesha kombe.
Mpanzu
Anatubebesha kombe la shirikisho.
Shabani
Sio unatuona tunanawili, hasa unaongea nini? Kwani kila mtu anaona.
tusinene tukamala.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mpira ni mchezo wa wazi. Sisi tunacheza mpira, klabu yetu ya mpira, sio klabu ya porojo. Ndio maana tunahitaji mechi zote tucheze. Watu wanajua ligi inachezwa mechi 30, timu ziko 16. Wewe mwanaume mzima ng'ang'ana kucheza mechi 29, wewe kubwa jinga nini? Cheza mechi ili watu waone.
Wamalize mechi.
Wewe wanaleta ukubwa jinga hapa. Au kwa sababu wanataka kwenye sehemu ya mbu bure. Sisi tuna akili nyingi. Umeelewa bwana? Mechi lazima ucheze 30 ndio ujulikane bingwa. Huwezi kucheza mechi 29 alafu unatamba tamba mbembe.